E bwana, watu wanasema kwamba mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady design kama kwa sasa hivi watu wengi hawamfuatilii, mambo yameshabadilika. Vyuma wanasema vimekaza na mambo ni mengi sana ambayo watu wameendelea kuyapromosha huko kwenye ukurasa wa Instagram kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Unakumbuka mwaka jana mwezi wa 12 mwishoni hivi aliweza kuposti tangazo rasmi kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba mwaka huu 2020 ataenda kubadilika sana, maisha yake ataenda kubadilika sana, hasa kuhusiana na swala zima la utumiaji wa mitandao ya kijamii, na akaweza kusema kwamba vitu vyake vyote kwa wale mashabiki ambao wanatamani kujua maisha ya Zarina Hassan Zari the Boss Lady, basi hawatakuwa wanayapata kwa kutumia ukurasa wa Instagram, bali watakuwa wanayapata kwa kutumia YouTube, au sio? Na watu walisema poa, haina shida, tutamfata huko huko ambako mwanadada Zarina Hassan anataka tumfate, au sio? Lakini kwa sasa hivi mwanadada Zarina Hassan anaonekana hakuna cha YouTube na mitandao ya kijamii, hasa kule kwenye Instagram bado anaendelea kutumia, lakini midomoni mwa watu design kama watu wameshaacha kumwongelea. Sasa mada kubwa imeweza kuibuka na kusema kwamba oh, mwanadada Zarina Hassan tayari kashachuja. Mwanadada Zarina Hassan tayari hana swaga mjini. Mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady ndo hivyo, hakuna tena jipya la kutwambia. Na unajua kipindi kile mwanadada Zarina Hassan hapo nyuma kidogo walionekana kumwongelea sana. Kisa nini? Eti kisa alikuwa anatoka na yule jamaa ambaye watu walisema kwamba oh, anajihusisha na masuala ya kishoga, au sio? Huko South Africa. Wakaweza kusema kwamba mwanadada Zarina Hassan sasa kama anatoka na mwanaume ambaye anahusiana na masuala ya kishoga, hapo inakuwaje? Kwa sababu huyu jamaa inaonekana kwamba wanasema kazi yake rasmi huko South Africa waga ni kutetea haki za watu, hasa kwa wale mashoga. Manake anatetea mashoga kuwepo katika sehemu mbalimbali. Mambo yalikuwa ni mengi sana na mwanadada Zarina Hassan akaonekana kukasirishwa na hicho kitu, kwa sababu Watanzania wengi walionekana kufuatilia document za huyo jamaa, wakaja naye wakasema amezaliwa wapi, amekulia wapi, amesomea wapi, anafanya nini, au sio? Mambo ni mengi sana ambayo wambea waliweza kuchokonoa. Sasa Zarina Hassan alipogundua kwamba he, kumbe vitu vyangu vimeshakuwa hadharani kiasi hiki, akatoa tena tangazo rasmi kwa kutumia Insta story yake, lakini pia ukurasa wake wa Instagram kwamba ni marufuku kwa mtu yoyote kumuongelea Kendrick, mpenzi wake huyo ambaye watu walisema kwamba anajihusisha na masuala ya kishoga. Akasema kabisa kwamba ni marufuku, yani ni bora mtu aongelee maisha yake, ni bora mtu aongelee watoto wake, lakini sio kuongelea mtu ambaye anadai kwamba hana makosa yoyote wala hawahusu Watanzania, kwa sababu ni Watanzania ambao walionekana kumfuatilia sana yule jamaa. Na unajua tena Watanzania ni kama vile wanadeni kwa Zarina Hassan, au sio? Kwa hiyo wale watoto ambao anao Zarina Hassan kutoka kwa Diamond Platnumz ni kama vile kigezo kwa Watanzania kuendelea kumfuatilia Zarina Hassan. Kwa hiyo alionekana kuongelewa sana sana sana, na mpaka ikafikia hatua sasa akawa amekasirishwa, au sio, na Watanzania wengi kuonekana kumfuatilia. Sasa mambo yamezidi kwenda mbele, siku zimezidi kujongea. Design kama Zarina Hassan anaonekana sasa hivi kawa mpole kweli kweli, na haposti vitu vyovyote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Maybe akiposti anaposti tu labda matangazo, au sio? Ya matangazo, kuna tangazo lile la soft care. Design aga anaposti sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini waga posti kuhusiana na vitu vyake private au vitu vyake ambavyo vinahusu maisha yake. Watu wakajiuliza kwamba ni nini ambacho Zarina Hassan kimemkuta, kwa sababu kwa kufanya hivyo it means kwamba tayari watu sasa hivi hawamuongelei, na kama unavyojua sifa ama superstar yoyote usipoongelewa kwa watu, design kama tayari wewe unaanza kushuka kiwango, kwa sababu tayari unakuwa umesahaulika. That's why hata unaona Diamond Platnumz kila siku anaongelewa, anafanya vituko ili mradi tu kuongelewa, mameneja wake wanachamba watu kila kukicha ili mradi tu kuzidi kuongelewa, lakini pia anaposti vitu mbalimbali Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram, mara nitakukera zaidi. Kwa hiyo anaonekana ni mtu ambaye anapenda kuongelewa ili mradi tu aendelee kumaintain status yake mjini, au sio? Sababu kama star bwana, star unabidi uongelewe na mtu, ili kuwa star it means kwamba watu kila mmoja anakujua, lakini watu akisha kunyamazia it means kwamba tayari ustar wako sasa hivi unaanza kupotea.
Nimeweza kuona peji nyingi za umbea hasa hivi mambo ya Zarina Hassan hawayaposti. Nimeweza kuona pia sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii Zarina Hassan hawamwongelei. Na Zarina Hassan kanyamaza kabisa, yani anakuwa anaposti vitu, anajaribu kuchokona kidogo lakini ananyamaza. Juzi juzi hapa nimeweza kukuletea story kwamba ameposti video ambazo zinaonesha wale watoto wake wawili, watoto wa Zari pamoja na Diamond, design kama amewageuza kuwa in form of cartoon hivi, au sio? Na walikuwa wanaongeongea pale. Sasa watu wakasema kwamba Zarina Hassan ameanza kumbedha Diamond Platnumz kwamba Diamond ana mdomo mkubwa, kwa hiyo watoto wamerithi na vitu kama vile kwamba wale watoto hizo midomo wamerithi kutoka kwa wazazi wake, kwa wazazi wao ambao ni Diamond, au sio? Of course hicho kitu kiliweza kutrend kinoma noma na kila mmoja kuongelea lake, na mimi nikaona sio kesi, sio mbaya, nikakusogezea. Sasa anakuwa anajaribu kufanya vitu ili mradi watu wamuongelee, lakini naona watu wanakwepa, yani watu hawana tena time naye. Sasa tatizo ni nini? Sababu ni nini? Watu wengi ndo swali gumu ambalo limekosa majibu kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya peji kubwa ya udaku huko kwenye ukurasa wa Instagram nimeona ameposti kwamba kwa nini siku hizi Zarina Hassan hawamuongelei. Naona komenti za watu ni nyingi sana. So unajua tena Zarina Hassan ana timu kubwa mno hapa Tanzania ambayo inamfuatilia kila kukicha. Wanamuita wifi wa taifa mpaka sasa hivi. Sometimes wanamuita ex wa taifa. Kwamba alikuwa na Diamond bwana, lakini kwa sasa hivi ndio hivyo, kashajitenga, wameshaachana na kila mmoja yuko busy na mapenzi yake. Diamond ana Tanasha Donna Oketch, lakini huyo Zarina Hassan ni ana King Bae wake. Kwa hiyo mambo ni moto kwa kila mmoja, lakini watu wanasema ni ex wa taifa kwa sababu walimpenda kweli kweli. Sasa huyu hapa anasema kwamba kwa nini Zarina Hassan siku hizi hawamuongelei kwenye mitandao ya kijamii? Naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Kuna huyu hapa anasema kwamba yuko busy na mambo yake, kwa nini ahitaji kiki wakati mwenyewe ni kiki? Naona kwamba Zarina Hassan yuko very busy na mambo yake, kwa nini ahitaji kiki bwana? Kuna mwingine hapa anasema kwamba anatafuta pesa, nyie kazi yenu ni kuongea tu ili kupata pesa za matangazo. Kwamba Zarina Hassan anatafuta pesa bwana, na tunajua sote kwamba mwanadada huyu yule ni mwanadada ambaye anajituma kwenye mishe zake za hapa na pale, ili mradi kujihakikisha kwamba siku zote ana maintain ile status yake kwa kutafuta pesa nyingi sana ambazo zitamsaidia yeye kuishi maisha ya kifahari ambayo anataka, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonekana hapendi shida, au sio? Ya, hapendi shida, hapendi kuishi maisha fulani hivi ya duni. Anahitaji kuishi maisha ambayo ni classic. Kwa hiyo anahangaika kutafuta pesa na ndivyo alivyozoea, ndivyo alivyoumbwa, au sio? Ya, ameumbwa kuhasa. Unajua kuna wanawake wengine ambao wameumbwa hivyo, yani wameumbwa kuhasa, na wengine wapo ambao wameumbwa ili kulala tu, au sio? Ya, unamkuta mwanamke kutwa nzima anakesha tu ndani, amelala, anaoga, analala, anapika, anakula, analala, anafanya nini, analala. Yani hana kazi zingine za kufanya tofauti na kulala tu. Lakini kuna wanawake wengine wanatafuta pesa bwana, wanahangaika kuna kule kutafuta pesa. Sasa maoni ya watu ni mengi sana na mimi nikaona sio kesi. Hebu ngoja nije nikusogezee. Dropisha comment yako hapo chini uweze kusema kwamba kwa nini Zarina Hassan siku hizi hawamuongelei kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unahisi ni nini ambacho kimemkuta? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.